Mwenyekiti pamoja na bodi yako ya wakurugenzi na watumishi wote kwa kuona umuhimu wa uwakilishi wa serikali na hasa sisi kama wizara inayohusika na usimamizi wa sekta yetu ya fedha na taasisi zetu za kibenki kuja kushiriki nanyi katika tukio hili muhimu kabisa. Hapa tunasema asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa, tumesikia tangu mwanzo muungano wa benki zetu hizi mbili, benki ya NIC Tanzania Limited na benki ya CBA Limited, ambayo umepelekea kupata benki hii imara, benki ya NCBA Tanzania Limited, ambao unaendana na maono ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu, jemedari wetu, mzalendo wetu namba moja, Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuwa na taasisi chache za kibenki ambazo ni imara na zenye nguvu katika kuiwezesha na kuisaidia serikali yetu katika kutoa huduma za kibenki kwa Watanzania wengi zaidi na kuwaingiza katika mfumo rasmi na hatimaye kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Tunawapongeza sana kwa kuungana nasi katika maono haya tayari kwa kwenda kwenye Tanzania ya uchumi wa kipato cha kati. Ndugu wageni waalikwa, Dira ya Maendeleo ya Taifa Letu kwenye sehemu ya 3 aya ya 3.3 ilituelekeza kama taifa kwamba itakapofika mwaka 2025 taifa letu litakuwa na uchumi imara na wenye ushindani ambao utapelekea nchi yetu kuwa ya kipato cha kati. Hata hivyo, kutokana na jitihada mbalimbali za mageuzi ya kiuchumi zinazochukuliwa na serikali kupitia mageuzi ya kisera na ya kiutendaji yanayosimamiwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeweza kuingia kwenye uchumi wa kipato cha kati miaka 5 kabla ya muda tuliojiwekea. Kwa pamoja tuipongeze sana serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuweza kuingia katika uchumi wa kati. Tuwapongeze Watanzania wote kwa kuweza kutuwezesha sisi serikali kuwa na utendaji imara na hatimaye kuweza kufikia malengo yetu miaka 5 kabla ya muda tuliojiwekea. Hivyo basi, ni imani yetu kama serikali kuwa uwepo wa taasisi imara za kibenki utasaidia katika kasi hii ya ukuaji wa uchumi na hatimaye tutaweza kufikia lengo la kuwa nchi ya kipato cha kati kwa viwango vya juu hata kabla ya mwaka 2025. Mfano mmeanza kuonyesha NCBA Benki, tunawashukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, mpango wa pili wa maendeleo wa taifa letu wa miaka 5 ambao tulianza kutekeleza mwaka 2016 na 17 na tunakamilisha utekelezaji wake mwaka huu 2020 2021, umelenga katika kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu wetu. Ili kuyafikia malengo haya, serikali yetu ndani ya sekta ya fedha tumeamua kuimarisha zaidi usimamizi wa sekta zote na taasisi zote ambazo zinahusika na sekta ya fedha. Tunatambua kuwa benki ya NCBA mna uzoefu katika utoaji wa mtaji kwa wafanyabiashara wakubwa kama ambavyo mmetoka kusema hapa, na serikali inawapongeza sana sana kwa hilo na kuwataka kuendelea kutoa mitaji zaidi kwa wafanyabiashara wetu nchini ili kufungamanisha mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu wetu.